Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Apostle Kesse Njo njoo. Leo nina mwanangu wa kiroho ambaye Mungu amemtoa mbali, amepitia mambo mengi na ni wa kike. Kwa hiyo tunataka tujifunze. Unajua shuhuda zinasababisha mtu mwingine apokee imani ya kuweza kutoka kwenye magumu, kwenye roho za kujikataa na kutoka kwenye kila utawala wa adui. Maandiko yanasema katika Yeremia 1 mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa Mungu anawajua watu kutoka mbali, na ndio maana lengo za hizi shuhuda ni kutaka kuwakuza kiimani. Lakini mjue, ukimwona mtu leo hata kama yuko kwenye mazingira mabaya, usimkatie tamaa, kwa sababu hujui kesho yake. Anasema kabla sijakuumba nalikujua. Uone siri ambayo Mungu anayo, yani kabla hata hujawa kwenye tumbo la mama Mungu alishakujua. So kuna vitu vingi watu wanapitia na Mungu anakuwa tayari alishawajua, kwa sababu aliwajua, adui anakosa nguvu ya kuweza kuwamiliki, kwa sababu shetani hamjui mtu kabla hajaumbwa. Shetani anamjua mtu akiwa tumboni kwa mama, anaweza akajua, na ndio maana vita huwa inaanza mtu akiwa na mimba, lakini haiwezi kaanza vita kabla mtu hajabeba mimba, manake Mungu anamjua mtu hata kabla hajawa mimba. Sasa lengo la shuhuda hizi ni kukujenga. Yamkini kuna sehemu umekata tamaa, umeona kama uko peke yako, umeona kama Mungu hayuko pamoja na wewe. Nataka nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Tutakwenda kusikia shuhuda hizi kwa dakika hizi chache, na ninaamini kuna kitu Mungu atakifungua na utaelewa mapenzi ya Mungu kwako. Ubarikiwe mtu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nancy Balance.
Unaitwa Nancy Balance.
Balance.
Nancy Balance, kumekuwa na mapito mengi ambayo umeyapitia.
Ndio.
So lengo la ushuhuda tunataka tumuinue Mungu mahali amekutoa, mahali ulipo, na Mungu unamzungumziaje mbele za watu, kwa kuzungumza kile ambacho Mungu amekufanyia.
Ndio.
Kuna watu wengine wanapata wepesi wa kujua kumbe Mungu yupo na aweza akamtupa mja wake. Kabla ya kuokoka ulikuwa mtu wa aina gani? Utaongeza sauti yako kidogo kidogo ili tupate kupata vizuri. Ndiyo.
Mimi nilikuwa mtu wa ovyo sana. Mara ya kwanza. Nilikuwa nakunywa sana pombe. Nilikuwa nakunywa pombe zote.
Pombe zote.
Naweza nikanywa Valuni nikachanganya konyagi, Kevanti, yaani yoyote.
Pombe zote unaweza ukachanganya. Ehe.
Nilikaa mazingira hayo. Tulikuwa nafika stage naweza nikaja nikaenda Universal usiku mwenyewe na nikarudi mwenyewe.
Usiku ukiwa binti hivyo hivyo unaweza ukatoka usiku wa mida ya saa ngapi?
Nilikuwa naweza nikaenda saa 2 nikarudi saa 8.
Saa 8 usiku.
Saa 6.
Na uogopi chochote?
Sikuwahi kuogopa.
Okay.
Na yani sijui ni Mungu tu na sikuwahi kukabwa.
Ilikuwaje mpaka ukaanza? Kwa sababu najua kila chanzo kina sababu yake. Yaani ilikuwaje wewe mpaka ukaanza kunywa pombe? Maana haikutokea tu ghafla. Lazima kunakuwa kuna misingi. Ilikuwaje kwaje?
Kwanza nahisi ni mazingira niliyokaa.
Yeah.
Nimekaa na bibi. Bibi alikuwa mzee. Alikuwa hawezi, alikuwa hawezi hata akaniamulia nifanye nini au nini nisifanye. Nikajikuta ndio hivyo makundi makundi makundi. Nilikuwa na marafiki wengi sana wa kiume, wale ndio walinisababisha kuvuta bangi.
Ah, ulikuwa na marafiki wengi wa kiume. Ukajikuta umeingia paka kwenye bangi. Ehe.
Nilianzaga shuleni kwanza.
Yeah.
Unavyozidi kukua nakutana na kampani zingine hivyo hivyo. Mpaka kaja 2022. Nilitamani tu kuokoka. Na penyewe nilitamani baada ya kukutana na wewe. Nilikuta kwenye msiba mmoja kule kwa kina ndugu zake na Mafegi.
Yeah, ndio.
Ulikuwa unahubiri, alikufa baba yao.
Yeah, ndio.
Nakumbuka nilimwambia dadangu, dada mimi nataka niokoke kwa huyu mchungaji.
Kwa hiyo umedumu kwenye bangi kwa muda gani? Yaani bangi umevuta kwa muda gani?
Kama sio mwaka 2017 nimeanza.
2017? Mpaka mwaka gani?
2022.
Mpaka na 22. Sasa tunafahamu wa vijana wakivuta bangi huwa wanakuwa katika hali ya ukorofi, hali ya vurugu sana na lafu. Ilikuwaje kwa wewe mtoto wa kike?
Yaani mimi nilikuwa nanipelekea hivyo hivyo.
Ulikuwa mkorofi sana?
Kuna muda inaweza kanipelekea nile sana.
Kuna muda naweza nikapelekea nitembee tu. Naweza nikatembea.
Ukivuta unajisikia tu kutembea.
Yaani kutembea tu. Kuna time najisikia kupiga sana story.
Oh.
Ehe. Hivyo yani.
Na wakati umeanza kuvuta bangi, kulikuwa na mashauri yoyote unayapata kutoka kwa ndugu?
Walikuwa hawajui.
Walikuwa hawajui. Baadaye hiyo hali ilienda mpaka ikaonekana, wakajua kama mtu anatumia.
Alijuaga tu bibi.
Bibi alijua.
Na penyewe alijua kwa sababu siku moja nimezidiwa. Nikaingia na bangi humo ndani, maana nilikuwa navutia nje.
Ukaingia na bangi ndani.
Humo ndani, nikavuta humo ndani. Huyo bibi akana kuja kuniletea chakula. Kufungua mlango ndo akashangaa moshi unatoka nje.
Anakuletea chakula, kuingia na kuta moshi unatoka.
Moshi unatoka nje.
Ndio.
Ndo kujua sasa kwamba kumbe navutaga bangi.
Okay. Na nachotaka kujua, ulipotoka kwenye bangi manake ukaingia kwenye wingu la pombe. Ulianza kwanza na bangi.
Nianza na bangi.
Yeah, ukaingia kwenye pombe. Sasa okay, ulikuwa unakutana na changamoto gani kwenye pombe? Yaani nini ambacho ulikuwa unakutana nacho ambacho unaona kabisa hii haikuwa sawa?
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Kwa baadhi tu machache ambayo unaona kabisa kwamba yani leo tukisema uzungumzie ulevi, kuvuta bangi ulikokuwa unavuta, athari zake kubwa sana zilikuwa ni nini?
Athari. Kuna time nilikuwa nikinywa pombe, naweza nikajikuta yani nakunywa pombe usiku, nakuja kushtuka pap, yani ni kama nilizima, yani sielewi ilikuwaje, ila nachokumbuka tu nilikunywa, nipo baa nimekunywa, ila nakuja kushtuka sometimes nipo nyumbani, muda mwingine sipo nyumbani, nipo sehemu zingine, yani sielewi, yani atakaye nisaidia ndo huyu huyu.
Okay, kwa hiyo ulikuwa unakunywa mpaka unapoteza ufahamu. Unaweza ukashtuka tu umepelekwa mazingira ya nyumbani.
Ndio.
Au uko mazingira ambayo hukuyatarajia.
Ehe. Kuna muda kuna rafiki zangu walikuwa wananibeba sana. Kwa hiyo nikishalewa tu wananipeleka nyumbani.
Wanakupeleka nyumbani.
Nikishalewa tu wananipeleka nyumbani. Kuna muda mwingine naenda najikuta nimelala kwa kina marafiki zangu, sijaelewa, yani sijui. Kuna muda nakuta tu sina simu, sina ndala, sina sweta, sielewi ilikuwaje.
Unashangaa tu pamekucha. Aisee, najua hapo ulikuwa na changamoto kubwa kwa sababu pombe, bangi. Ushawahi kutumia madawa ya kulevya?
Hapana.
Hapana. Lakini umesema ilifika hatua unaweza ukanywa pombe zote. Maanake ulifika level ambayo Mungu amekutoa mahali ambapo ulikuwa unapotea.
Ni kweli.
Na unawezeje kuzungumzia utofauti, yaani Nancy wa sasa na yule aliyopita? Lakini kabla hujajibu hilo, nikuulize, ile company ambayo ulikuwa unashirikiana nayo, je, wengi wao wapo au walishakufa?
Wengine walikufa.
Wengine walikufa.
Wengine wapo.
Lakini hali zao zikoje?
Sio poa.
Hali zao sio poa, hali ni mbaya.
Wengi wao wanashindwa hadi kulea familia zao. Wengine wamekimbia familia. Wengine ndo yani maisha ya ovyo sana.
Maisha ya ovyo. Sasa ulikuwa unaweza vipi kumaintain kukaa ukarudi usiku namna hiyo? Na nafikiri sababu umesema ni uhuru, kwa sababu umelelewa na bibi.
Ndio.
Manake ukupata mtu wa kukuwekea limit kwamba hiki usifanye, hiki ufanye.
Ndio.
Manake ndio ukakutana na marafiki wakaamua kukupoteza sasa. Okay. Na nataka nijue, baada ya wokovu, ulishawahi baada ya kuokoka ukajisikia tena hali ya kurudi kutumia tena vilevi?
Nimewahi. Kuna kipindi nilikuwa hot sana na Mungu. Sana. Sikuwahi kuhisi. Kwa sababu nilikuwa nikiwa tu karibu na Mungu. Hivyo hivyo tena. Sihisi kuvuta bangi, sijisikii wala kunywa pombe. Ila nikiwa mbali na Mungu tu. Natamani vyote.
Unatamani vyote. Kwa hiyo ulikuwa unapata nafasi ya kuanguka tena ukarudi kwenye vilevi?
Mwanzo ilikuwa ni ngumu.
Ilikuwa ni ngumu kuacha
kusema moja kwa moja nitaacha. Sababu ilikuwa nafika muda, ule muda ambao nilikuwa natumia vile vilevi. Kuna muda nakuwa kama nachanganyikiwa.
Okay.
Kuna muda kichwa kinauma sana.
Au kuna muda tu baba unaweza ukasikia makelele na hakuna mtu anayepiga makelele, ila unasikia watu ni
Uko peke yako unasikia makelele.
Ndio. Kuna muda naweza nikahisi tu kichwa ni cha moto. Yaani cha moto sana. Bila shida yoyote. Ila nikikaa sawa na Mungu, sikuwahi kusikia hamu ya kutumia chochote.
Yaani baada ya wokovu umerudi mara ngapi kuangukia tena kurudi kunywa? Kwa sababu nafahamu kwamba shetani huwaga naye anatafuta kumfanya mtu abaki kwake. Kwa wakati umeniona msibani na ubili, nakumbuka ulikuja hapa. Je, ni mara ngapi imetokea unatamani kusimama lakini ukarudi? Je, ni idadi ambazo unaweza ukakumbuka au ni mara nyingi?
Kuanguka. Kuanguka siwezi nikajizungumzia uongo. Kuanguka kupo baba.
Okay.
Kuanguka na nimeanguka mara nyingi.
Okay.
Lakini pamoja na kuanguka, sikuwahi kuanguka afu nikasema mimi ni mtoto wa shetani.
No.
Mimi hata nikiwa dhambini, hata kama nikijijua nimetenda dhambi au ninatenda dhambi, naambia Mungu, pamoja na madhambi yangu mimi ni wa kwako.
Amen. Amen. Maana bado unakumbuka kurudi kwa toba.
Ndio.
Kwa tunakuja kwenye neno Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoangukia.
Ndio.
Kwa baada ya kutenda dhambi unakuta una majuto mengi.
Na majuto mengi. Kama hivyo ndio huwaga nakimbia sana na kurudi kwa Mungu. Na toba.
Okay. Na kuna kitu kimoja nakikumbuka. Kuna wakati tulikuwa na maombi hapo ya mfungo wa siku 3 kavu. Tulikuwa kanisani tunaomba. Ilikuwa ni siku ya pili ile nakumbuka. Ulisema unaenda kupokea mgeni.
Ndio.
Ilikuwa ni siku kweli una mgeni au ilikuwa ni siku ya kurudi nyuma?
Nilishindwa baba. Nilijitahidi. Nilishindwa kumaliza siku ya pili.
Ulishindwa kumaliza.
Ndio. Lakini pamoja na yote nilipotoka nikaenda nikala. Yaani baba nipata majuto makubwa.
Ukaanza kujutia.
Sikumaliza.
Yeah.
Lakini nilitiwa nguvu.
Ulitiwa nguvu.
Ndio, nikajikuta naweza kuomba zaidi.
Ukajikuta unaweza kuomba zaidi. Okay, kwa nataka uniambie baada ya yale maombi ya kufunga kuna kitu uliona ndani kimebadilika?
Ndio.
Sasa okay, tumalize na kitu hiki kwa ajili ya faida ya mtazamaji ambaye anatazama ili aweze kuelewa nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Unaonaje utofauti
Tofauti
maisha ya wokovu ulionao sasa na kipindi ambacho ulikuwa hujaokoka? Unajisikiaje sasa, yani ambapo uko kwenye wokovu? Mabadiliko gani unayaona? Ni vipi unaona vivi Mungu analeta faida kupitia wokovu? Kuna faida naziona ni zipi na zipi? Kuna utofauti gani? Karibu.
Utofauti ni mkubwa.
Yeah.
Kwanza nilikuwa siwezi kufanya lolote.
Ulikuwa huwezi kufanya lolote.
Ndio.
Yeah.
Nilikuwa siwezi kushika pesa ni hata ikafika 80,000. Nilikuwa siwezi.
Okay.
Pia nilitengwa na ndugu zangu.
Okay.
Walikuwa hawanipendi. Ila kwa sasa tuna amani sana. Ndugu zangu kina mama wananipenda. Nina uwezo wa kushika pesa zaidi. Nilikuwa sina uwezo wa kushika hata 100,000. Lakini sasa naweza nikashika hata 1,000,000, 5,000,000.
Oh, kwa hiyo umeadvance sasa.
Ndio.
Okay.
Nimekuwa vizuri kwa kweli hata katika maisha.
Kwa ndugu ambao walikuwa wanakuchukia kabla ya wokovu, sasa hivi unaona ndugu wanakupenda na umepata kibali.
Nimepata kibali kote.
Okay. Sasa unazungumzaje kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi? Kuna mshauri nini? Kwa sababu yamkini kuna mtu sasa hivi anapitia mambo ambayo uliyapitia, kuvuta bangi ukiwa bado msichana, kunywa pombe za kila aina na kuwa na makundi yasiyofaa, kukataliwa na wazazi. Sasa kuna watu wengi kupitia hicho wanazidi kupotea. Una nini cha kumwambia mpenzi mtazamaji hichi ambacho ulikipitia na Yesu namna alivyokuokoa na sasa mahusiano yako na Yesu, una kipi cha kumwambia mtu? Kwa sababu kupitia kusikia mtu anatiwa nguvu na imani ya mtu inainuka. Sababu Yesu hajawahi mtupa mtu. Unawaambiaje watazamaji anayepitia kwenye hali kama hiyo muda huu? Una nini cha kumwambia?
Mimi ninachomshauri amrudie Mungu.
Amrudie Mungu.
Cha kwanza. Cha pili, awe na uvumilivu katika Mungu.
Okay.
Maana ni kazi sana kuanza wokovu baba. Uvumilivu unatakiwa sana na kujitoa.
Okay. Kujitoa kwa namna gani?
Kujitoa hata kwa sadaka.
Kwamba unaingia kwenye maombi, Mungu, mimi nimekataa hiki na hiki katika maisha yangu, unaambatanisha ombi lako na sadaka, Mungu anajibu kwa wakati na anajibu kwa haraka sana.
Amen. Yeah. Basi nashukuru sana mpenzi mtazamaji, na tutakuletea shuhuda nyingi sana. Tuna shuhuda nyingi za watu wameokolewa, naamini zitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo tulikuwa na Nancy na mimi ni mtumishi wako Apostle Fadhili Tweve alimaarufu kama Kesse Njo Njoo wa Tanzania Christian Center. Tuko hapa, tulianza na Mungu na tumemaliza na Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Asante kwa kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kucomment na kulike. Usisahau kuwajulisha wengine pia. Tunapatikana kwenye social network media zote, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, kote tunapatikana. Kwa hiyo ukisearch tu hapo unatupata. Usisahau kusubscribe ili kwa matukio mengine yote uweze kuwa wa kwanza kupata update kama hizi. Mungu wangu akubariki sana. Barikiwa, be blessed. Kuna nini neno la mwisho uambie watazamaji?
Namshukuru tu Mungu.
Amen. Mungu wangu awabariki sana. Asante kwa kutufuatilia. Mlikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo na huu ni mwisho. Barikiwa na Bwana Yesu. Amen.